Baya delekoja talamandoshe keviligidia paranosha. Yeba yandalabaya de satalabaya de sataye. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yesu popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha.
Familia ya Church Breakfast, mambo, habari zenu? Kumekucha, mambo ni matamu sana. Karibuni sana kwenye exclusive interview, na leo niko na Hope Charles Mwaifunga. Karibu sana.
Asante.
Haya, madhabahu hii hapa. Haleluya.
Amina.
Uko vizuri kabisa?
Uko vizuri.
Wow, safi sana. Tanzania inatamani kufahamu mengi na hata ambao wako nje ya Tanzania kutoka kwako wewe na huduma yako ya uimbaji. Mpaka sasa ni takriban miaka mingapi tangu umeanza huduma? Chap chap, yani official mitatu, umetimiza mitatu.
Tatu. Mitatu. Yeah.
Okay, ndani ya miaka mitatu Hope, tunatamani tuweze kujua na nini kimefanyika na unaonaje watu walivyokupokea kama mwimbaji binafsi?
Mimi nashukuru kwa sababu umenipokea vizuri na toka nimeanza wimbo wangu wa Wema Wako.
Oh yes.
Watu wamenipokea vizuri na zaidi na zaidi ninafanya huduma makanisa mengi, kwa hiyo ni nashukuru kwa sababu pia wananiamini.
Okay. Safi. Watu wakikuamini ni jambo jema na tunaona. Je, wewe binafsi unayo ahadi gani kwao tukiwa tumeanza safari hii ya Church Breakfast, kutokana na namna ambavyo wamekuamini, unawaahidi nini?
Ninawaahidi kuto stop kufanya kazi ya Mungu na kufanya kwa nguvu zote, kwa bidii yote, hivyo na kuwa tayari wakati wote.
Oh yes. Mpaka hapo unafika kwenye eneo la uimbaji, pengine ulishawahi kupita sehemu nyingi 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 ukaja ukaibuka sasa na kuanza kuonekana na kusikika, ama umeanza tu pap, Hope huyu hapa?
Kupita sehemu sehemu sio nyingi sana.
Oh yes.
Naweza nikasema kwamba ni ile tu kwamba mtu yani bado hujajua kwamba nini ufanye.
Okay.
Ukiimba kwaya kidogo kwenye makundi ya shuleni, basi hivyo kanisani.
Ndio. Umeimba kwaya pia?
Yes.
Makundi ya shule kote umeimba.
Yes. Yeah.
Uko unajitafuta.
Yeah.
Okay. Sasa unafahamika na umejipata. Watu walijua kwamba wewe unaweza kuimba au wewe ulijijua kwamba unaweza kuimba?
Mimi